Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Wadada Mapacha and Twin Sisters. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Nelson alikuwa ameshaingia katika mahusiano rasmi na bibi wa kuitwa Selina, na usiku huo hakulala nyumbani bali alilala hotelini, na hata huko walipeana vitu vile vya wakubwa. Lakini baadaye wakawa wanarudi nyumbani ikiwa ni asubuhi, lakini walipofika mama mtu na amesha Nelson akamuuliza ulikuwa wapi na dada wa kazi? Nilikuwa naye tu mie. Naomba nikwambie tu kwa mama mimi tayari nimeshatokea kumpenda sana Selina, na maanisha kwamba Selina na mimi ni mpenzi wangu. Stop, sitaki kabisa kusikia upuuzi. Huwezi kabisa kuwa na binti nimesema, na nisisikie. Hapo ndipo tuliishia katika hiyo sehemu ya 5. Ngoja tucheke katika sehemu ya 6 mambo yalikuwa yanaenda vipi. Mimi director weni mtunzi ni Feti Lucas, mwite Dafeti. Na simulizi naipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe, lakini subscribe channel yetu mpya inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix, kwa burudani pia zinakuwepo kila siku yani. Lakini pia ndani ya S-Mix hapo huko unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Ya mtuendelee kula burudani sio umiza ndani ya sehemu hapa ya 6 ya simulizi Wadada Mapacha. Mama, kwani kuna ubaya mimi kumpenda Selina? Ni mwanamke ambaye nampenda kwa dhati, na kwa nini ukatae? Ndio nimesema kwamba nisisikie jambo hili ukiwa unaliongelea tena mbele yangu. Nimemaliza, naelekea chumbani. Mama yule aliondoka na kuelekea chumbani kwake, wakabaki Selina na Nelson, wawili hao walibaki wanaangaliana. Selina, mimi nakupenda. Najua kama umeongea vile kwa kushangazwa na mimi kuwa na mahusiano na wewe dada wa kazi. Na imani kabisa kwamba nikimuelewesha mama atanielewa tu. Kwa Selina bila kujibu kitu alitingisa kichwa chake tu kuashiria kwamba ameelewa, kisha aliingia ndani na moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Moja kwa moja alifika kitandani, muda huo chozi lilikuwa linamdondoka mpaka shavuni, akikumbuka tukio alilokuwa alifanya usiku wa jana kule hotelini akiwa na Nelson. Moyo ulizidi kumuuma sana, maana kama ni penzi tayari alikuwa ameshampatia mwanaume ambaye ni Nelson. Na kufika nyumbani mamake Nelson anapinga mahusiano yao. Hapo hapo simu yake ilianza kuita na alikuwa ni Sesa anampigia. Selina alipokea vizuri huku akifuta machozi yake. Halo Sesi. Halo Selina, habari za asubuhi? Nzuri tu, vipi na wewe? Kiasi nashukuru sijambo. Hapa ndo najiandaa kuingia kazini, si unajua tena nimeshaanza kazi. Vipi Grace, hakusumbui huko? Hapana, hata nisumbui. Sawa mdogo wangu, mimi nipo hapa. Ila Selina, naona kama vile unaongea kiunyonge sana hivyo, vipi kuna tatizo? Wewe umejuaje? Wewe ni ndugu yangu Selina. Na hata ongea yako tunaiona kwamba ni tofauti kidogo, na hebu niambie kama kuna tatizo lolote huenda mimi nikakusaidia. Selina hakuwa na jinsi zaidi ya kumuuliza mdogo wake tatizo alilokuwa nalo sasa hivi. Kweli Sesi alishangaa sana. Mungu wangu, mbona ni mtihani mkubwa sana Selina? Kwa hiyo jana umelala kimapenzi na Nelson na umesema kabisa kwamba mama yake amekukataa kabisa kwamba usiwe na kijana wake. Pole sana. Ila mbona umeharakia sana kufanya jambo kama hili dadangu? Yaani mama yake na Nelson ni hatofautiani kabisa na mama yake na Nixon. Yaani sijui kwa nini anatokea kwetu. Mimi kweli nimeumia sana. Ukiangalia kwamba tayari yule kaka ameshatoa usichana wako. Ila naomba tu kwa sasa hivi chunga sana na Nelson. Anaweza kabisa kuja kubadilika ghafla tu mpaka ukashangaa. Na yote ni vishawishi vya mama yake. Ila kama mimi nashukuru kabisa maana Nixon hajafanikiwa kabisa kuona mwili wangu. Pole sana. Yaani kama ndo mimi. Ila usijali sana kwa sababu naomba tu kuwa makini na hiyo familia yake. Nimekuelewa. Okay, baadaye nitakutafuta tuongee vizuri. Sesi alikata wakati huo mtu mwingine alikuwa anampigia simu. Kuangalia anayempigia na kukuta ni Nixon, hakusita alipokea. Hello. Nadhani umeshaburudika vya kutosha jana baada ya meneja wako kukuita ofisini kwake, si ndio? Ni maana gani unaongea Nixon? Naongea kweli. Wewe jana si amekuita? Na baada ya kuita ofisini kwake kipi ambacho kimefuata kama sio kwenda kukumbatiana tu na kuvuana nguo zote huko? Yaani hapo ulipo unaonekana kabisa tayari ni bikira, huna Sesi. Imetolewa na Thomas, ukweli ni ukweli tu. Hivi Nixon, wewe ni mshenzi kumbe. Unaweza kuniongelea maneno kama hayo? Na unaonekana kabisa kwamba kama umetoka kunywa pombe asubuhi yote hii. Na kwa nini kunywa pombe Nixon? Hebu acha kujifanya unanijali sana mwanamke mnafiki wewe. Unaona kwamba nitaendelea tu kuumiza moyo wangu tena? Sahau kabisa mimi kubembeleza. Na kwa kuwa umeamua kunisaliti na kwenda kulala na Thomas, basi na mimi nasema hivi tayari nimeshaonesha wanaume wangu kwa Paulina. Tena asubuhi ya jana na usiku wa jana mpaka hii asubuhi. Unasemaje? Nixon, kweli kabisa ndio umefanya hivi? Hivi wewe ni mshenzi kiasi gani? Kumbe ndio ulivyo. Tena bila hata aibu unaniambia mimi eti mambo ambayo mlifanya wewe na Paulina. Ama kweli wewe sio mtu mzuri kabisa yani. Sesi alikata simu kwa kimwaga machozi mle ndani.
Akakumbuka yale maneno ya Pauline, ndipo akaamini kumbe kweli bwana Nixon amelala kimapenzi na Pauline. Moyo ulimuuma kweli, ila Nixon Mungu anamuona jamani. Sesi akiwa bado chumbani mule mule alisikia hodi mlangoni, alikwenda kufungua, mara alikuta kwamba ni Thomas. Ulikuwa unalia? Hamna, mbona? Sio kweli, niambie. Thomas, nahitaji kuongea na wewe. Tafadhali karibu kae kwenye sofa hapo. Thomas hakupinga, aliingia. Unajua Thomas, mimi na wewe ni jinsia tofauti kabisa. Wewe ni wa kiume na mimi ni wa kike. Ukaribu kama mimi unanipa mashaka kweli, na mimi sitaki kabisa nikuchukulie kivyote zaidi ya kwamba ni manager tu na uliyeniajiri katika hoteli yako. Naomba nikuulize jambo. Ndio, niulize. Unamfahamu Grace? Grace yupi? Hauna dada anaitwa Grace? Oh, kumbe unamsemea Grace dadangu. Hivi unajua kama mimi nafahamiana sana na dadako? Hapana, sifahamu. Basi mimi nafahamiana na Grace. Grace anafahamiana na dadangu anayekaa kwa kina Nelson. Nelson mimi rafiki yangu sana. Naomba nikuulize tu jambo moja. Kwa sasa hivi wewe unanichukulia jani? Da, ni swali jepesi sana na pia ni gumu. Mimi kusema kweli sisi nimeanza kupenda ile siku nimekuona tu, jinsi ulivyokuwa na hata muonekano wako nimeupenda sana. Nimeshaumizwa tayari na mtu ambaye nilikuwa nampenda mwanzo. Nadhani kwamba nazidi kutokuamini wanaume. Kweli sina imani kabisa na mtu kuniambia tena nipenda. Naona kabisa kwamba nadanganywa tu na huu ndio ukweli. Ukiangalia unavyoniambia tu hivyo kwamba unanipenda kwanza, sidhani kama hata itawezekana kwanza. Kwa nini Sesi? Kwanza bado simwamini yote yule ambaye ananiambia kwamba ananipenda. Pili, Grace. Nitazidi kuchukiwa na dada yako tu maana hanipendi kabisa yani. Atazidi kunisababishia matatizo makubwa sana kama nikiwa niko na wewe. Nixon amenifanya kweli nishindwe kabisa kumwamini yoyote. Ila Sesi, nahitaji kujua una uadui gani na dadangu Grace? Sina uadui naye mimi. Bado ni kuhusu mimi kumfichia siri yake tu ya kwamba hana mimba Nelson. Ila haya yameshapita, ila Grace yule dada yako ni mkorofi sana. Anamchukia sana dadangu. Hatimaye waliendelea kuongea na kule kwa Selina, naye baada ya kumaliza kazi zake alikaa kitandani hapo na kuwaza sana. Ghafla alisikia mlango ukigongwa na aliingia mamake na Nelson. Karibu mama. We binti, nimekubali ukae hapa kwa sababu umehitaji kazi za ndani, si ndio? Sijakubali ukae hapa ili upendane na kijana wangu. Nahitaji ukae mbali kabisa na kijana wangu. Kama unaona husikii, basi ifikapo kesho chukua nguo zako na uondoke hapa. Nenda ukatafute pa kwenda huko na sio kuendelea tu kukaa hapa. Nadhani kabisa umenielewa binti eh? Unataka kazi, endelea kukaa hapa. Na mkwepe kabisa Nelson. Au la, unaona kwamba huwezi, unaweza kuondoka pia. Nadhani kwamba nimeeleweka eh? Usije ukaniletea bara mimi. Sikuhitaji kabisa uwe mchumba kijana wangu. Samahani mama, kwani kuna ubaya mimi kupendana na kijana wako? Swali gani unaniuliza mimi wewe? Hebu niambie, tayari umeshamvulia nguo si ndio? Nijibu binti mshenzi sana wewe. Ndio. Ni mara ngapi mmefanya kitendo hiko? Ni mara moja tu mama. Ni mara moja eh? Haya niambie, alikukuta vipi wakati mlikuwa mnajamiana? Alinikuta bikira. Amekukuta bikira? Ina maana hukuingiliwa na mwanaume yote kabla ya hapo? Ndio. Ni uzembe wako mwenyewe. Binti wengine hawana akili kabisa. Ila nimeshasema hivi kwamba hufai kabisa kuwa mke wangu. Huwezi kukubaliana na mimi, basi unaweza kuondoka kabisa hapa. Selina bila kuongea lolote, mama yule alifungua mlango na kuondoka chumbani hapo kwa Selina. Kwa Selina alibaki kitandani akiwaza sana alilokuwa ameambiwa na mama yake na Nelson. Masaa alizidi kusonga mbele kule kwa Sesi akiendelea tuna kazi zake za hotelini hapo. Alibaki na mawazo sana hata akifikiria dada yake alivyokuwa amemwambia kuhusu kulala na Nelson, na mwisho wa siku mama yake Nelson akamkataa. Ikiwa tayari muda wa kazi umeisha kwa Sesi gari na wafanyakazi wenzie, kwa huku akiwa anapanda ngazi kuelekea chumbani kwake, mara alisikia mtu akiwa anamuita. Alikuwa ni meneja Thomas. Naona unaenda kupumzika eh? Ndio, si unajua tena uchovu lazima uwepo. Okay, mimi naelekea home basi. Sawa, usiku mwema. Okay. Sesi alipanda ngazi kuelekea chumbani kwake na Thomas aliondoka hotelini hapo. Sasa kwa Thomas akawa anatoka kuelekea kupanda gari, alionyesha kushtuka kidogo baada ya kuona kitu. Alikuwa Nixon amekuja na Pauline hotelini hapo. Kwa Nixon naye alimuona Thomas. Oh, manager, ndo unaondoka eh? Na mimi ndo nafika hapa, nimeona kwamba nije kukodi chumba kwenye hoteli yako hapa kwa usiku wa leo tu. Hivi, kwa nini unafanya Nixon? Unajua kwamba unachokifanya sio sahihi kabisa. Hivi nikuulize, kwa nini umeamua kuja kwenye hoteli hii? Ah, kwani wewe unasemaje bro? Au unafuatia maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Mimi nimekuja hotelini na kama nimekuja hotelini wewe cha msingi ni kunipokea tu kama mteja ili tu mwisho wa siku upokee hela yako. Au hutaki hela sio? We bro vipi? Hebu twende Pauline. Tunakodi chumba na sitaki kuendelea kubishana tuna wapuuzi kama hawa. Thomas ilibidi awache tu akakodi chumba, maana kama ni hela anahitaji.
Na upande mwingine anamuonea huruma tu sana Sesi kwa anayoyapitia. Nixon na Pauline waliandikisha na kweli wakapewa chumba na kwenda kujipumzisha usiku wa leo. Walipanda ngazi za kuelekea chumba chao, kipo korido ya mbele sana kuliko cha Sesi. Ni kama ukivuka vyumba vitano hivi ndio ufike chumba chao. Wakiwa wanavuka chumba cha Sesi, wakati huo Sesi naye alikuwa anafungua mlango kutoka chumbani kwake. Kuigoza shingo yake ni kama ameona sura ya Nixon hivi. Alijiuliza mara mbili lakini alipuuza tu, maana Nixon hakumuona Sesi akitoka. Sesi alishuka ngazi moja kwa moja kuelekea pale mapokezi alipokuwepo yule dada. Nimeona nije nijipumzishe kidogo hapa, kwani wewe unaondoka saa ngapi? Ah, nitaondoka lakini mpaka saa 7 kamili hivi. Oh, ni mbali sana dada. Unafanya kazi ya kupokea wateja tu asubuhi mpaka jioni, uchoki? Ah, nitafanya nini sasa na anatafutwa mtu wa kukaa hapa, yani ataanza saa 1 usiku mpaka asubuhi. Na kama tunapeana shift, na mimi shift yangu itakuwa inaanza saa 1 mpaka saa 12 jioni. Yani kazi mimi nimeshaizoea kabisa, ndio maana naona kabisa kwamba ni kawaida. Lakini na familia yangu. Kumbe una familia yako? Ndio, mume na mtoto wetu mmoja. Hongereni sana, ila jaribu kumsihi sana Thomas akutafutie huyo mtu ili uwahi kurudi kwako. Thomas mwenyewe anaongelewa, kumbe muda wote huo alikuwa hajaondoka. Eti dada, yule aliyekaa pale mezani sio Thomas? Ni yeye, naona leo haendi nyumbani. Ila si aliniambia kabisa kwamba anaondoka. Hajaondoka. Kuna muda alikuwa anabishana sana na yule kaka ambaye ulikuja naye hapa mara ya kwanza kabisa hotelini hapa, wa kuitwa Nixon. Kumbe mawazo yangu hayajakosea. Nilimuona nikiwa natoka chumbani mwangu. Sasa wakiendelea kuongea pale, alionekana Pauline akishuka ngazi kuelekea pale walipo Sesi na dada wa mapokezi. Sesi alipomuona aliamua kumpuuza tu, maana alishajua kama amekuja Nixon basi akose kuja na Pauline. Dada wa mapokezi, samahani, nahitaji maji ya chupa ziwe chupa mbili, moja ya baridi na nyingine ya moto, maana boyfriend wangu waga hapendi kabisa maji ya baridi. Hivyo kaniletea moto tu na ya baridi. Au hebu tufanye hivi, lete chupa moja hivyo tutashare tu wote, maana sisi ni wapenzi bwana. Muda huo Pauline alikuwa anaongea kwa mbwembwe tu kweli, yani kama ni macho basi alikuwa analembuliwa, ili mradi tu amchome moyo Sesi. Kwa Sesi yeye ni yupo kimya tu. Basi yule dada wa mapokezi aliinuka na kwenda kumchukulia hayo maji na kuacha Sesi na Pauline. Asa Sesi akiwa anainuka. Jamani mrembo Sesi, wapi naenda tena? Umesikia kichefuchefu cha ghafla tu baada ya kuniona sio? Maskini we, hebu nikupe mfuko ili usichafue tu tali za watu hapa. Nakuhurumia sana dada yangu. Sesi akataka kuondoka ila Pauline akamzuia. Kwa kilichofuata sasa pale Sesi akamuwasha kibao cha maana Pauline, maana upole umezidi. Hey, Sesi, yani unanipiga mimi? Unajua na kuheshimu sana wewe Pauline, lakini unakofika sipo kabisa. Unajua kabisa nimeshachokana sana na dharau zako tu za kila siku. Una nini wewe dada? Nitakuongeza cha pili. Nimejifanya mimi ni mjinga lakini naona kabisa kwamba unavuka mpaka sasa. Dharau zimezidi sana we dada. Yaani unadharau sana eh? Yaani Sesi umenipiga mimi? Asa Pauline hakujali mpaka arudishe kile kibao. Ugomvi sasa ukaanza pale. Thomas muda huo akiwa amekaa tu kwa mbali kidogo anamuona Sesi anabishana sana na Pauline, ikabidi aende haraka sana. Alifika pale na kumshika Sesi haraka huku akiwa anamsogeza pembeni asivamiwe na Pauline, maana kidogo waingiane maungoni. Sesi, nini tena hii? Mimi sielewi ni kwa nini umewakaribisha hapa Pauline na Nixon. Wamekuwa ni mtihani sana kwangu. Pauline ananidharau sana kwa nini lakini? Ujue nashindwa tena kuzuia hasira zangu kwake. Huna cha kuniongelea mimi hivyo wewe. Hebu sikiliza, kwangu na kudharau tena sana, tena na kudharau sana mbwa wewe. Na usitegemee kwamba nikaja kukuona wa maana wewe. Muda huo Nixon ndo alikuwa anashuka ngazi baada ya kupewa taarifa kuwa pale mapokezi kuna ugomvi. Kuna nini hapa? Nixon mpenzi wangu, si unamuona Sesi? Kanipiga kibao cha nguvu kweli na sijamfanya chochote kile. Mimi nilijua tu huyu dada yani sijui ana matatizo gani yani. Hebu naomba usiniongelee mimi hivyo Nixon. Hujui ugomvi umeanzaje? Ila najiuliza tu ni kwa nini mmekuja hapa nyinyi. Ulidhani kwamba nimekufuata wewe? Nimekuja kwa starehe zangu sawa? Na kuonya Sesi, usijaribu kuinua tena mkono wako na kumpiga Pauline. Ni onyo la mwisho maana nilisha kuonya mara ya kwanza kule nyumbani. Twende Pauline. Nixon na Pauline wakaondoka. Sesi kweli akaamini kama Nixon kabadilika kiasi kile. Alilia sana lakini Thomas hakutaka Sesi kuumia kiasi hicho. Alichokifanya yeye alimkumbatia Sesi kumliwaza tu, aamini kuwa kumkosa Nixon sio kama hatopata mwingine. Dada wa mapokezi alifika pale akiwa na chupa ya maji. Thomas alimuomba ampatie yale maji na kumpa Sesi aweze kunywa kupunguza zile hasira. Samahani, ila ningeomba tu nielekee chumbani kwangu, kwa herini eh.
Sesi aliinuka na kuelekea chumbani kwake, wakabaki Thomas na dada mapokezi. Hivi Dastela ni jina la dada mapokezi hilo. Nikikwambia kwamba wewe utaweza kunishauri kweli? Niambie tu meneja. Uone nikakushauri. Nampenda sana dada Sesi. Ila sidhani kama atanipenda, anamhofia dadangu Grace. Hawapatani kabisa. Ila nampenda kweli na sina nia mbaya na yeye. Nifanye nini mimi? Huyo dadako atawezaje kuwa kizuizi cha Sesi kupenda wewe? We mdogo mtu ndio ushampenda, sa Grace ataingiliaje mapenzi yenu? Japo kuna kauzito kidogo maana ndio wifi tena. Atakavyompelekesha sisi wa watu. Ila weka tu chini uongee na dada yako. Asiendeleze chuki dhidi ya Sesi. Mbona kuna mambo yanasemekana tu jamani, lakini watu wanafanya jambo dogo kuwa kubwa kweli kweli. Haipendezi jamani. Nimekula Dastera. Ila hebu tuachane na hayo. Ule mpango wa kukutafutia mwenzio ili muwekeane zamu ya kukaa hapa nimeshaukamilisha. Ni jambo zuri sana. Okay basi unaweza tu ukajiandaa na kurudi kwako. Naona kabisa kama muda umeshaenda sana. Sawa, ila leo unalala hapa Thomas? Ya, leo nitalala hapa hapa. Kuna chumba nimeshapata hakina mteja, hivyo nitalala tu mimi usiku wa leo na kesho nitaenda home kubadilisha tu mavazi ni nitarudi tena. Haya. Kwa heri, tutaonana kesho. Bidada huyu Stella alichukua mkoba wake na kuondoka hotelini hapo, na alikuwa na gari lake tu, hivyo haikumpa shida sana kupanda madaladala na usiku wote ule. Kwa Thomas naye alielekea chumbani kwake kwenda kujipumzisha, na wakati huo kwa Sesi alionekana kutoka bafuni baada ya kukoga. Alivaa nguo yake ya kulalia na kukaa kitandani. Alichukua simu yake akihitaji kumpigia Selina, ila akasita, huenda ameshalala hivyo asimwamshe, na kesho ikifika atampigia simu kujua hali yake. Sesi alivuta shuka na kulala zake. Kule kwa Selina muda huo alikuwa amelala wajuzi kabisa. Ghafla mlango wa chumba chake uligongwa. Selina kwa mbali alisikia ile hodi, ikabidi ainuke kitandani hapo, huku akiwa anajifunika kanga moja vizuri kifuani mwake na nyingine kiunoni, akaelekea mlango na kufungua mlango. Ili anafungua tu anakutana na Nelson. Alishtuka kweli. Samahani kwa kukuamsha Selina, ila niliporudi kwenye mihangaiko yangu tu nimekuta umeshalala, nikaona kwamba sio vizuri nisikujulie hali. Vipi, hujambo lakini? Muda huo Selina alikuwa anaangaza huku na kule kwa mashaka kweli kweli, akihofia yule mama huenda akawaona italeta shida, maana ameshaonywa akae mbali kabisa na kijana wake. Kuna nini, mbona una wasiwasi hivyo Selina? Hamna kitu, naona kwamba sasa hivi ni usiku sana. Bora tu ungeenda tu chumbani kwako Nelson. Kwani kuna tatizo Selina, au ndo unahofia kile ulichokisema mama asubuhi? Usiwe na wasiwasi, mama hana tena hasira na wewe. Kila kitu kitakuwa sawa tu. Hujui kitu Nelson. Amini kwamba utanisababisha matatizo mwenzio. Nenda kalale. Mbona sikuelewi Selina, matatizo gani tena hayo? Wakiwa wanaendelea kuongea pale mlangoni, mara alisikia kama mtu akiwa anafungua mlango. Selina aliogopa akajua kwamba atakuwa ni huyo mama. Aliukamata mkono Nelson na kumuingiza chumbani kwake huku akiwa anaufunga kabisa. Kumbe hakuwa mama bali alikuwa ni Velo akitoka chumbani kwake na moja kwa moja akaelekea sebuleni kuchukua chaji ya simu alikuwa ameiacha, na baada ya kuichukua akarudi chumbani kwake. Kule chumbani kwa Selina. Mbona sikuelewi Selina, kwani mamangu amekwambia chochote kibaya? Hapana, ila kiukweli Nelson, nashindwa kabisa nianzie wapi. Utu wangu umepotea kabisa, naona kabisa sina tena thamani tena. Kwa nini unaongea maneno kama hayo? Huo utu wako unaosemea wewe, mimi ndo nimeutoa. Si kama sikupendi, nakupenda sana na pia nakuheshimu sana, au bado unaona kabisa baada ya kuingilia wewe basi ndo nakudharau? Hapana, heshima yako amini kabisa kwamba iko pale pale. Na kuheshimu kama tu hujawahi kunipa penzi lako. Mimi ndo ninayejua umuhimu wako na kwa nini kudharau? Sipo hivyo kabisa, naomba unielewe, naomba uelewe hilo. Na kama chanzo ni mama yangu, basi naamini kabisa kidogo kidogo tu atakuja kuelewa tu na atakukubali tu. Sawa Selina? Naomba kabisa usiwe na mawazo kabisa, mimi nakupenda Selina, nakupenda sana. Na pia ningeomba tu kama ikiwezekana, acha hii kazi ya ndani. Kuna kazi ya kufanya nataka nikutafutie tu, naamini kwamba utaingiza hela ya kuweza kuimudu wewe kama wewe, na kiasi kingine utawasaidia na familia yako. Umekubaliana na mimi? Kikweli siwezi kukataa kwa sababu natafuta maisha. Nipo tayari kwa hiyo kazi, ila mama yako tu unadhani kwamba atakubaliana na hili? Jambo hili lisikupe shaka. Ifikapo kesho mimi pamoja na wewe tutakaa chini kuongelea swala hili tu pamoja na mama yangu, okay? Sawa, nimekuelewa na pia nashukuru sana. Halafu kuna jambo nimesahau hapa kukuambia. Grace alinifuata leo ofisini kwangu. Mimi nikajifanya kama vile sijui, kama vile hana mimba. Kafika pale ofisini kwangu akawaambia watu kuwa anahitaji kuonana na mimi. Nikawaambia walinzi wa getini kuwa wamruhusu tu aingie.
Kufika tu mimi nikaanza kumuuliza hali ya mtoto tumboni inaendeleaje. Na shangaa amefika na kuanza kuomba msamaha itakidai kwamba bahati mbaya mimba imeharibika. Moyoni mwangu nikasema da, licha ya asili yake kujulikana bado tu anageuza maneno kwamba mimba imeharibika. Nilichokifanya mimi sikutaka hata kumwambia ukweli tu kuwa hakuwa na mimba. Nikampa pole tu kwa kumpoteza mtoto kwamba ni mipango yake Mungu. Baada ya hapo akaaga na kuondoka zake. Nabaki najiuliza kwa nini Grace ana tabia kama hizi? Mbona kaka yake sio muhuni kama alivyokuwa yeye malaya kiasi kile? Unataka kuniambia kwamba yule kaka sio muhuni? Ni rafiki yangu sana Thomas. Naweza kusema kwamba hana tabia za kihuni kabisa, ni kijana mwenye kujitambua sana na mstaarabu pia. Nawaza sana na huko mdogo wangu ndo anakofanya kazi, sitaki kabisa kumhisi huyo Thomas vibaya, ila Grace ataniumizia mdogo wangu kwa kweli yani. Hakuna tatizo. Thomas yupo makini sana na hakuna kitakachomkuta mdogo wako. Mimi ndo namjua vizuri sana Thomas na hana shida yote kabisa. Sawa, ila naona kwamba muda umeenda sana Nelson. Bado nina mausingizi kweli yani. Sawa, wewe kalale tu. Vipi na wewe? Na mimi nitalala. Wapi? Humo humo ndani. Mambo hayo bwana. Hatujui kilichoendelea kati yao, ila kwa upande wa Sesi naye akiwa amelala nasikia hodi pale mlangoni. Muda huo ni kama saa 8 hivi kwenda saa 9 usiku. Sasa nakurupuka nasikia hodi mlangoni. Anajiuliza huwa anapiga hodi mlangoni usiku ni nani? Alinuka na kuelekea mlango akaufungua. Ile anafungua mlango anashangaa hamna mtu aliyekuwa mlangoni. Aliangaza huku na kule haoni mtu. Anarudisha mlango na kwenda kulala zake. Ile hodi inagongwa tena. Sesi hakuelewa nani anagonga. Alinuka na kwenda kufungua mlango, hakuonekana mtu anayegonga mlango. Sesi alianza sasa kuogopa, inakuwaje mtu anagonga mlango na muda huo huo haonekani? Basi aliinuka na alifunga mlango wake kabisa, lakini anatetemeka kweli kweli Sesi, maana sio kwa kumauzauza hayo. Sesi akiwa anapanda kitandani anaanza kusikia sauti kama anaifahamu. Ilikuwa ni sauti ya Nixon akimuita Sesi huku akimuomba Sesi amsaidie. Mlango ulionekana kufunguliwa na kuingia kweli, anaingia Nixon. Sesi, Sesi, inaomba nisaidie, ni kama sio akili yangu mimi. Nisaidie Sesi, mimi nakuhitaji. Nimetekwa akili na. Kabla hajamalizia kumtaja na shangaa sura ya mamake na Nixon ikiwa inaingia chumbani kwake. Sesi, wewe binti nilikwambia kwamba sitakubali uendelee kumrubuni kijana wangu. Nimeona kabisa kijana wangu hataki kunisikiza mimi mama yake. Nilichokifanya ni kwamba nimeenda kufuta kumbukumbu zake asikukumbuke tena. Nixon kwa sasa hivi anakuona mtu wa kawaida sana. Kukujua atakujua tu na baadhi ya matukio atayajua, ila kumbukumbu ya kukumbuka labda tu kwamba nakupenda, hiyo nimeifuta kabisa yani. Akuchukie maisha yake yote. Na ndio hivyo unavyoona kwa sasa hivi mwanangu hawezi kabisa kupingana na mimi mama yake, na ndio maana nimefanya haya yote. Hata Pauline mwenyewe halijui hili. Anajua tu kwamba anapendwa. Jiulize kwamba nimemfuta lini kumbukumbu zake na wapi. Kabla hajauliza Sesi ndipo alipokurupuka kitandani na kumbe ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaiota. Kuangalia mbele ya chumba hicho kupo kimya kabisa, hamna Nixon na mamake na Nixon. Wala hodi kugongwa hakuna. Muda huo jasho kama lote yani. Mungu wangu, hii ndoto gani jamani? Mbona inaniogopesha sana mimi? Hivi ni ya kweli kuwa Nixon ile sio akili yake? Inawezekana vipi? Mbona hata sielewi? Na Pauline hajui chochote kile. Bado nabaki na maswali sana aise. Kuangalia saa ukutani ni saa 12, inaonyesha kwamba asubuhi tayari. Sesi alinuka kitandani pale akaelekea bafuni. Ghafla akasikia hodi mlangoni, na hiyo sio ndoto bali ilikuwa ni hodi ya kweli kweli. Sesi alipatwa na wasiwasi na uoga mkubwa, huyo anayegonga ni nani? Ila hakutaka kabisa kusita sana, alisogelea pale mlangoni na kufungua mlango. Kufungua tu anakutana na Thomas mlangoni. Sesi, umeamkaje? Ah, kumbe ni wewe. Ndio ni mimi, ila umemaanisha nini kusema hivyo? Hamna kitu, ila mimi nashukuru nimeamka salama. Vipi tena, mbona asubuhi yote hii? Anataka nielekee nyumbani, unajua kwamba nilala hapa hapa jana. Hivyo nimeamka mapema tu niondoke nyumbani kwenye saa 1 hivi nishafika hotelini hapa. Ah, sawa. Okay, baadaye basi tutaonana naye. Thomas aliondoka na Sesi alirudisha mlango wake chumbani na moja kwa moja kaingia bafuni. Hatimaye baada ya muda Sesi alimaliza kuoga na alitoka bafuni humo. Hatimaye masaa alikuwa anazidi kwenda na palikucha kabisa. Kama kwenye saa 1 hivi Sesi alikuwa ameshavaa sare zake za hotelini hapo kwa ajili ya kazi. Anaonekana kutoka chumbani kwake huku akiwa anarudisha mlango, na wakati akiwa anatoka sasa kule kwenye chumba cha Nixon na Pauline, alionekana kutoka Nixon na hakutoka Pauline. Sesi ile kumuona tu alianza kukumbuka ile ndoto aliyokuwa ameota. Hivi ni kweli kuwa Nixon hamkumbuki yeye Sesi? Ni mama yake ndo ambaye amefanya vile. Sesi kweli alibaki kumwangalia tu mara mbili mbili Nixon. Kwa Nixon muda huo alikuwa anatembea huku akimpita Sesi, utasema hajamuona.
Sesi aliona kwanza ahakikishe vizuri kama ile ndoto aliyoota ni ya kweli. Alichofanya ilikuwa ni kumuita Nixon. Nixon. Nixon kweli alisikia akiitwa jina lake na aligeuka. Sesi alimfuata mpaka pale aliposimama Nixon. Unasemaje na kwa nini umeniita? Unanikumbuka mimi? Ni swali la kipusa unaniuliza hilo. Kwa nini sikukumbuki wewe dada? Ambao ulimpiga mpenzi wangu mimi kibao Pauline usiku wa jana? Ni sawa, ila namaanisha kwamba kabla ya hapo uko nyuma niliyopitia mimi na wewe unayakumbuka? Sijui tunaongelea nini wewe dada. Kwanza nina hasira sana na wewe. Umempiga kibao mpenzi wangu kwa nini labda? Nisamehe. Nisamehe kufanya vile, ila yeye mwenyewe ndo ambaye amenianza. Nahitaji kujua Nixon, huenda ile ndoto ikawa ni ya kweli kabisa umefanyiwa ushirikina. Unaongea ujinga gani wewe mwanamke? Hebu kaa mbali kabisa na mimi na usijaribu kabisa kunifuatafuata tu kwenye maisha yangu. Ngoja nikuelezee ndoto niliyoota jana. Ilikuwa ni hivi. Jana nikiwa Sesi kabla hajaanza kumhadithia ile ndoto anashangaa Nixon anashika kichwa sana huku akilalama tu kwamba kinamuuma. Sesi hakuelewa kabisa na matatizo gani. Nixon alilalama sana kichwa kinamuuma kweli kweli, hasa baada ya Sesi kutaka kumwelezea ile ndoto. Kwa Sesi bado ana ule upendo kidogo kwa Nixon. Hakutaka kumwacha aumie vile na alimchukua tu kwa kiongozi naye kumpeleka kwenye chumba chake mwenyewe Sesi. Baada ya kufika alimsihi sana akae kwenye sofa na yeye anatafuta dawa ilipo ili aweze kumpa Nixon kwa ajili ya kumeza. Sasa akiwa katika zile harakati za kutafuta dawa anashangaa Nixon anainuka kwa nguvu kwelikweli na kumfuata pale alipo Sesi. Nixon anafika pale na kuweka mkono wake kwenye shingo ya Sesi akionyesha kama vile anataka kumkaba au kumnyonga kabisa. Nixon, mbona nikaba? Niache, unaniumiza. Aliongea vile Sesi wakati huo Nixon ndo alikuwa anazidi kumkaba sana kwa kuminya shingo yake Sesi. Nimekwambia je mwanamke, kaa mbali kabisa na mimi nakuchukia sana tena sana. Naona kabisa bado unisikii, ngoja nikuoneshe. Nixon, mimi ni Sesi, naomba tu rudi kwenye akili yako tu, unanikaba sana. Jua kabisa kwamba utaniua. Kufa. Kufa tena kufa. Kwa sababu sikujua ni nani. Naona kabisa kwamba unanisumbua tu sana mwanamke. Mwanamke wangu hadi unampiga kibao jana. Ngoja basi nikuue leo. Sesi alizidi kukabwa tu, sajitahidi kujitoa pale lakini haikuwezekana. Asa kule mlangoni ilisikika hodi, alikuwa ni Thomas amefika hotelini hapo. Aligonga sana ila kwa mbali akaanza kusikia sauti ya Sesi akikohoa tu sana. Aliita sana lakini ikawa ni hola maana haikuitikiwa. Thomas alizidi kupata na wasiwasi mkubwa sana. Ghafla alisikia sauti ya Nixon ikisema kufa! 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 Nixon kaingiaje humu ndani? Thomas akaona kwamba hii ilikuwa ni mtihani, ngoja aingie tu. Kwa bahati nzuri mlango ulikuwa hujafungwa. Thomas ile anaingia anashangaa kumuona Sesi amekabwa kweli kweli na Nixon. Alikimbilia pale haraka, alipofika tu alimsukumia Nixon pembeni, maana kama ni nguvu zake basi alitumia. Nixon aliposukuma moja kwa moja akaenda hadi chini na kupoteza fahamu. Thomas hakuelewa baada ya kumuona Nixon kapoteza fahamu, na kule kwa Sesi naye hali yake ilikuwa ni mbaya sana, maana alinyongwa kiasi cha kushindwa kabisa tena kupata pumzi, naye pale pale alipoteza fahamu. Thomas alimuinua Sesi na kumlaza kitandani. Alikimbilia feni na kuiwasha ili kumpa nguvu Sesi ya kuweza kupata ubaridi wa kurudisha fahamu zake. Muda huo Nixon yuko pale chini amezimia na yeye pia. Ni kitu gani ambacho kinamsibu Nixon hadi kuwa katika hali kama ile, au ile ndoto aliyoota Sesi ni ya kweli kwamba Nixon ametekwa akili na kumfanya mchukie sana Sesi hadi kufikia hatua ya kutaka kumuua? Asa baada ya muda Sesi alionekana kuamka, alifumbua macho yake na kumuona Thomas mbele yake. Umeamka Sesi, vipi unaendeleaje? Kwa Sesi bila kujibu kitu alishangaa sana, kumbe bado yupo hai kabisa, maana alizani kanyongwa tu kule ameshapoteza maisha kabisa. Sesi alianza kuangaza huku na kule kuangalia Nixon yuko wapi. Unamtafuta Nixon? Yule pale chini. Kiukweli nimemkuta akiwa anataka kuua. Nini kinaendelea kati yenu? Sesi alinuka na kusogea pale pale Nixon. Alishangaa sana kumuona Nixon amepoteza fahamu zake. Alianza kumwamsha pale chini lakini bado alikuwa yuko kimya, maana Nixon hakujibu kitu. Sesi aliinuka na kwenda kuchukua mmoja kanga yake kisha akarudi pale. Thomas sasa wivu ukaanza kumwingia, inakuwaje Sesi anafanya vile? Sasa mbona anafanya hivyo? Jua kwamba alitaka kuua Nixon. Nimeshaamini sasa ile ndoto. Hii sio akili yake Nixon. Kuna kitu kinamsumbua sana, na kwa nini afanyiwe hivi sasa? Sijakuelewa Sesi. Ina maana kwamba kukaba kule ni kwamba hajui kwamba we ni nani? Na nani kamfanyia hivi sasa? Kabla Sesi hajajibu, anamuona Nixon akiwa anafumbua macho yake. Nixon kufumbua tu anamuona Sesi. Nixon alinuka na kusimama. Nimeingia chumbani kwako. Na huyu manager vipi tena? Nixon, hebu niambie una matatizo gani wewe kwani? Sina matatizo yoyote yale. Nixon Alienda mlangoni na kufungua mlango, ile anafungua mlango akitoka na kukutana na Pauline. Nixon, ulikuwa humu ndani muda wote. Yaani muda wote nakutafuta mimi lakini sikuoni. Nisamehe mpenzi wangu, ila haitajirudia tena. Hebu tuondoke hapa turudi nyumbani. Nataka nikajiandae kwenda kazini. Nixon na Pauline wakaondoka hotelini hapo, mule ndani wakabaki Sesi pamoja na Thomas. Yaani kidogo upoteze maisha Sesi. Pole sana. Nashukuru sana kwa kuja kunisaidia. Naona una alama za kunyongwa hapa. Itakubidi utafute dawa ya kuweza kupaka, na kama hutojisikia vizuri leo wewe pumzika tu tena kesho, na hata kesho ukiona kama una nafuu utaingia kazini. Nimekuelewa. Okay, mimi natoka. Thomas alifungua mlango na kuondoka. Sesi alibaki pale akiwa na mawazo sana. Mara simu yake ilianza kuita na alikuwa dada yake Serena. Hello Serena. Habari yako Sesi? Ah, nzuri na pia mbaya sana. Sielewi kabisa dada, yaani nipo njia panda kabisa. Nixon sina matatizo gani? We Nixon ninayemjua ila si mlishaachana nyinyi? Ni kweli, lakini kuna ndoto nimeota jana inaonyesha kabisa, inaonyesha ni ya kweli kabisa. Sesi akaanza kumwelezea dada yake story nzima mpaka kukabwa na Nixon, yote akamwelezea. Mungu wangu. Mbona sasa ni mtihani sana? Kwa hiyo unamshuku mamake kwamba ndo ambaye amemfanyia hivi kwa kijana wake? Sitaki kumshuku kabisa kabisa, maana sijathibitisha kama ni kweli mamake kafanya hivi au ile ni ndoto tu, ila nitafanya tu uchunguzi kutaka kujua ukweli. Kwani bado nampenda Nixon? Sitaki kuwa muongo. Mapenzi yangu na Nixon ni ghafla tu yamenikita yani. Siwezi kuona Nixon yupo katika hali ile tu, anaweza kuja kuniua kabisa kwa akili yake tu mwenyewe. Upendo wangu kwake upo tu, tukiachana nayo kabisa nataka nimsaidie. Unadhani kwamba utaweza kweli au unahitaji msaada wangu? Kuna jambo nataka unisaidie Selina. Nataka wewe umpigie simu Nixon. Ukishampigia simu, hebu fanya kama unamwambia kwamba muonane. Ikitokea kwamba akakubali kwamba muonane, hebu jitambulishe kama wewe ni Sesi, yani chukua tu jina langu mimi kwa sababu mimi na wewe tunafanana kila kitu. Hebu ng'ang'ania kabisa kwamba wewe ndio Sesi. Na baada ya hapo muangalie kwamba atasema nini kwako, maana kwenye ile ndoto naambiwa kwamba Nixon hanikumbuki mimi tena. Kwa jina tu atajua ile matukio yetu yote hawezi kuyajua. Nixon kwa sasa hivi akiniona yani anakuwa ni mkali sana na ananichukia ndani ya moyo wake tu akiniona tu mimi. Sasa nataka wewe ndo uonane naye afu jifanye kabisa kwamba wewe ndo mimi. Tuone kama atachukua action gani. Nataka nijue kwamba naye kuona jinsi unavyojitambulisha tu ataonesha kukuchukia. Naomba nisaidie sana dada. Nimekuelewa na nitakusaidia. Nitajifanya tu kama mimi ndo wewe. Nashukuru sana dada kwa kunisaidia. Na naomba iwe leo tu, lakini panga muda wako tu na uonane naye tu. Ila naomba sana tumia simu nyingine tu, maana ukitumia kwako atakujua. Basi baada ya maongezi yao sasa alikata simu. Kule kwa Selina jambo hilo hakutaka kabisa kumficha Nelson. Alimfuata na kumueleza kila kitu. Nelson hakutaka kupinga, alikubali. Ni sawa, ila nitaenda na wewe, lakini sitajionesha kwake, maana kama kikupata kibaya, kama akikukaba na wewe je, mimi sitaki kabisa, nitaungana na wewe. Sawa, utaniazima tu basi simu yako nitumie kumpigia ili tujue wapi tunaweza kuonana. Haina shida, nitakuazima. Sijui itakuwaje kama Selina akikutana na Nixon. Kwa Nixon atamkumbuka Selina kwamba dada yake na Sesi, maana kama Sesi hamkumbuki kwa sasa, itakuwaje baada ya Selina kujitambulisha kama Sesi? Nixon ataamini au ndo dawa zake zitamfanya aanze kumchukia Selina? Masaa yalienda, ikiwa ni kwenye saa 5 asubuhi, Selina alionekanika kurudi nyumbani baada ya kutoka sokoni kununua baadhi ya mahitaji ya kupikia. Sasa akiwa anaingia ndani ya geti mbele, anamuona mama yake Nelson amesimama mlangoni, mlango wa kuingilia ndani, huku mikono kiunoni. Selina akajua tu kwamba hapa kinachofuata ni yeye kufokewa kisawasawa. Selina moja kwa moja alisogea pale na kumwamkia mama huyo huku akiwa anaingia ndani, lakini ghafla mama yule alimzuia asiingie. Hebu kwanza wewe binti, kabla hujaingia ndani nataka kuongea na wewe. Hivi nakumbuka nilikwambia nini juu ya swala la kuwa na kijana wangu? Au umekiuka nilichokwambia? Nijibu kwanza. Kwa Selina hakusema kitu, alikaa kimya. Sikiliza binti. Wewe umekuja hapa kuja kufanya kazi tu za ndani. Hujaja hapa kujenga mahusiano na kijana wangu. Lakini naona unisikie sana ninachokuambia. Sikuamini kabisa wewe binti kama una mapenzi kwa kijana wangu. Kama ilivyokuwa kwa Grace, yule binti ni mshenzi sana na kaniumiza sana mwanangu. Kwa sasa hivi nataka Nelson aangalie mafanikio yake tu ya baadaye.
Nataka aendeleze biashara za marehemu baba yake, na ninamtegemea sana kwa sana Nelson aje kuwa msaada mkubwa kwa mimi, mama yake pamoja na mdogo wake pia Vero. Anatarajia kwenda chuo. Kama Nelson atazidi kuendeleza tu mapenzi tu kutwa tu kubadilisha wanawake, mimi kama mama yake sipendezwi kabisa. Ameanza na ule Grace, sasa hivi kaja kwako. Na wewe utamuumiza, tutaenda kutafuta na mwingine. Yaani atashindwa kabisa kujua majukumu yake na ana mambo mengi kabisa ya kufanya yule. Kampuni ya babake haina kabisa muendeshaji zaidi yake yeye. Nataka kwamba nielewa binti. Naomba achana na huu ujinga wa kusema kwamba unampenda kijana wangu. We hapa ulifuata nini kama sio kazi tu za ndani? Sitaongea tena mara nyingine kuhusu jambo hili. Nachotaka mimi na wewe ni kuniachia tu kijana wangu tu aendelee na kazi zake. Maana ana mambo kibao tu ya kufanya, na tena nasikia kabisa kwamba anaondoka kazini mapema na kurudi nyumbani. Yaani anaacha kazi na muda haujaisha anakuja nyumbani. Tafadhali sana binti, nakuomba kabisa uelewe. Mimi mama yake nataka nini? Siongee sana wewe, cha msingi tu jua kwamba unafanya nini ili kukwepa hili jambo. Mama huyo baada ya kuongea vile anaingia ndani, Selina akiwa amebaki kasimama tu pale akakumbuka hayo maneno. Hakuelewa kosa lake nini au ndo mama huyo hajampenda tu. Selina akiwa na kikapu chake tu aliingia ndani moja kwa moja hadi jikoni. Alianza kuandaa chakula cha mchana. Baada ya muda chakula kilikuwa tayari. Selina aliweka mazingira mazuri kabisa ya nyumba hiyo. Baada ya hapo alielekea chumbani kwake tena kuingia bafuni. Bafuni ilikuwa ni chumbani kwake. Baada ya kuoga tayari sasa alikuwa amevaa nguo zingine. Selina aliingia kabatini na kutoa nguo zake moja hadi nyingine. Baada ya kuzitoa alianza kuziweka ndani ya mfuko aina ya shangazi kaja inayofahamika sana. Aliweka nguo zake zote. Baada ya hapo alitoka chumbani humo na moja kwa moja mpaka sebuleni alipokuwa amekaa mama yake Nelson. Samahani mama, kama nimekuwaza sana na pia kile ambacho ulichoniambia nimekuelewa tayari. Nimekuelewa kwamba nikae mbali na kijana wako. Amini kwamba haitajirudia tena kwa sababu nimeona niondoke tu kuepusha huu mzozo kati yangu mimi na wewe. Kuanzia leo nitaondoka na sitakuja tena hapa. Mama yule bila kusema kitu aliinuka na kuelekea chumbani kwake, na muda kidogo alitoka akiwa na kiasi cha hela mkononi. Hela hii hapa ni malipo ya kazi ambayo umefanya, ambayo umekuwa umeifanya. Ni 150,000 hivi. Natumai kwamba hutarudi tena kwenye hii nyumba. Selina alitikisa kichwa huku akichukua ule mfuko wa nguo zake na kuweka kichwani. Aliondoka mule ndani. Muda wote ule Nelson wala Vero hawakuwepo nyumbani hapo. Selina aliagana na yule mlinzi wa getini huku akimkabidhi moja kati ya karatasi na kumwambia kwamba kama Nelson akirudi basi ampatie karatasi aweze kusoma. Mlinzi yule alielewa na Selina aliondoka. Baada ya Selina kuondoka nyumbani pale, moja kwa moja alielekea Airtel Money kwa ajili ya kuweza kutuma hela. Kiasi alikuwa nacho ile shilingi 50,000 aliituma kijijini kwao kwa ajili ya familia yake. Ile iliyobaki aliweka kwenye mfuko huku akiendelea na mwendo. Hakujua ni wapi anaenda kwa sasa, ila aliona kwamba atafute kama guest hivyo aweze kujihifadhi. Baada ya kuulizia ulizia alipata guest ya kawaida. Samahani dada, nimekuja hapa nahitaji chumba, ni kiasi gani natakiwa kulipa? Selina alitajiwa malipo ya yeye kukaa hapo. Hatujajua atakaa hapo kwa muda gani, ila ni kutokana na kiasi alichokuwa ametoa. Baada ya kupatiwa chumba, Selina aliingia, alihifadhi mfuko wake wa nguo huku akisogea pale kitandani na kujilaza. Aliwaza sana, hasa baada ya kuondoka pale maisha yake kwa sasa yatakuwaje. Masaa alizidi kwenda kama kwenye saa 12 jioni hivi Nelson alionekana kufika nyumbani kwao. Mlinzi wa geti alimfungulia geti na Nelson aliingiza gari. Akiwa anashuka yule mlinzi alimfuata. Aise, kuna mzigo wako hapa bosi mdogo. Mzigo wangu? Nani amekupa? Huku akiwa anachukua. Dada wa kazi amenipa. Selina ndo amekupa? Okay, asante. Nelson moja kwa moja aliingia ndani na kumkuta mama yake akiwa amekaa sebuleni. Alimwamkia kisha akaelekea chumbani kwake. Alifika na kujilaza kitandani huku akivuta mto na kuweka kichwa chake, na ndipo akaanza kuifungua ile karatasi na kuanza kuisoma. Iliandikwa hivi: Kwako Nelson, samahani sana kwa uamuzi niliochukua, ila usimlaumu sana mama yako, huenda ana maana yake tu kutaka mimi nikae mbali na wewe. Nimeshaacha kazi ya nyumbani hapo na nimeenda kutafuta maisha. Mama yako anataka kwa sasa hivi uangalie future yako tu ya baadaye. Kampuni ya babako inakuhitaji sana, hata familia yako inakutegemea sana hapo baadaye. Naweza kusema kwamba mama yako hamwamini msichana yote yule, anasema kwamba anakupenda wewe. Hasa baada ya Grace kukusaliti hivyo, anaona kabisa kwamba mimi ni muongo tu na ni miongoni mwao tu, japo mimi ndo najua kabisa tabia yangu ipo vipi. Wewe fuata mama yako tu anachokitaka. Usimkwaze mama yako, na mimi huku naendelea tu kutafuta maisha yangu tu kuisaidia familia yangu. Ikitokea kwamba tukaja kuonana tena siku za mbeleni basi ni sawa. Sihitaji tena mama yako aendelee tu kunilaumu mimi. Utakuwa umenielewa Nelson.
Nikutakie tu siku njema na mafanikio mema. Nelson baada ya kusoma aliinuka na kumfuata mamake pale sebuleni. Mama, naweza kuongea na wewe? Sema, nakusikiliza. Nahitaji kujua mama, hivi ni kweli umetaka Selina akae mbali na mimi kwa sababu tu humwamini au kwa sababu tu hujampenda? Nelson, wewe ni kijana wangu. Na hakuna maana nataka mwanae asipate mafanikio mazuri. Mimi kutaka Selina achane na wewe ni kwa sababu tu sitaki ujihusishe na mapenzi kwa sasa. Tayari Grace ameshakuumiza. Leo tena huyu binti umempenda hivi, unajua tabia yake ndani jinsi ilivyo? Huko alikotoka unajua kama kuna ubaya gani kafanya? Elewa kijana kwamba ndio maana sitaki kabisa, simtaki kabisa yule binti. Mama, najua hujanitendea haki. Hiyo future unayoisemea wewe, kwani siwezi kabisa kuipata nikiwa nipo kwenye mahusiano? Selina ni mwanamke mshauri mkubwa sana kwenye mafanikio yangu. Naweza kuwa kwenye mahusiano na future yangu ikawa ni nzuri tu. Halafu kingine mama, umesema kwamba nimetokea kumpenda binti wala sijui kwa alipotoka tu alikuwa na mabaya gani akayafanya eh? Mama, kwani unaongelea mabaya gani? Au unahisi kwamba Selina hajatulia ndio maana hanifai mama au? Ila mama nikwambie tu kama Selina kwa mara ya kwanza nikifanya naye mapenzi nimemkuta akiwa hajatumika kabisa. Ni kweli Selina nimemkuta akiwa ni bikira kabisa, mimi ndo ambaye ninayejua. Na kama wewe unajali mafanikio yangu, mbona hujamwangalia na utu wa Selina kwamba maana mimi ndo ambaye sababu ya kuya na ndio maana nampenda na mheshimu pia. Ila kwa nini mamangu unamdharau sana Selina? Kwani naye si ni binadamu tu na mwanamke pia? Kumpenda mimi haijalishi kwamba ni dada wa kazi, mimi ndo ambaye nimempenda mama. Na kwamba mama, hebu achana mawazo kama hayo dhidi ya yule dada. Mbona ni mstaarabu sana? Kwa kipindi hicho mama hicho nimekaa naye ndo hujajua tabia yake kweli? Muulize hata Vero atakwambia mama Selina yupo vipi. Usimfikirie hivyo, naomba sana mama. Nelson baada ya kuongea vile aliondoka na kuelekea chumbani kwake. Alichukua simu yake na kumpigia Selina. Simu ilikuwa ipokelewi na muda huo Selina alikuwa ameshaamka na yupo bafuni anakoga tu kwenye hicho chumba. Selina alitoka bafuni na simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni Sesi akimpigia. Hello Sesi. Ah, niambie Selina. Ulifanikisha kukutana na Nixon? Hapana, kwa sasa sikufanya hivyo. Nina mawazo sana Sesi. Nimeshaondoka nyumbani pale kwa kina Nelson na sidhani kama nitarudi tena pale. Kwa nini tena? Sasa hivi uko wapi? Nipo guest, nimekodi chumba na ndo nakaa hapa kwa sasa hivi. Hebu nieleze ni wapi hapo? Nataka kuonana na wewe. Sawa, wewe njoo tu. Selina alikata simu. Basi mapacha hao wanaenda kuonana tena, kila mmoja akiwa anaishi sehemu tu ya kulala wageni. Lakini uzuri tu ni kwamba Ceci bado anaendelea na kazi katika ile hoteli japo meneja amempenda, na kama akimkazia meneja kumkataa kabisa kazi itaendelea kweli. Wakiingiza mapenzi basi wanaharibu kazi, kwa sababu hata kwa Nixon pia alipoleta masuala ya mapenzi na Nixon, Ceci alifukuzwa kazi. Wataamua nini mapacha hao wawili, na maanisha wadada, watakapokutana katika hiyo nyumba ambako anapatikana Selina? Majibu tutapata ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi Twin Sisters, yani wadada mapacha. Mimi director wewe ni mtunzi ni Dada Feti. Mwite Feti Lucas. Tukutane katika sehemu ya 7.